Bariki kabisa. Akapika chakula ambacho mume wake anakipenda. Nasemaga siku zote, mama, huna baraka za kutoa kwa watoto. Baraka ziko mikononi mwa baba. Rebeka angekuwa na baraka angembariki mwenyewe mtoto wake. Sijui kama unanielewa. Mwanamke yoyote huna baraka za kumpa mtoto. Lakini ukiangalia asilimia kubwa ya wanawake tumehamisha watoto kutoka kwenye koo za baba zao, tumewavuta kwetu. Uko hapa unajua kila kitu, nenda kwa mjomba, sio kwa baba mdogo. Haya, nenda kwetu, likizo zote kwenu. Lakini ujue unamtengenezea mtoto shimo, kwa sababu ukoo wa mama hauna baraka za kumpa mtoto. Kama kungekuwa na baraka kwenye ukoo wa mama, Rebeka asingehangaika kudanganya. Angesema Esau kabarikiwe na baba yako, na mimi namchukua Yakobo, twende nikakubariki jikoni mwanangu. Wanawake tupo.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Tumeharibu mwelekeo wa watoto kwa sababu tunadhani na sisi tuna baraka. Na ndio maana imefika mahali tunashindana na koo za waume zetu. Tunapambana na wanaume tukidhani kwamba tutakuwa salama. Kwa hiyo Rebeka ikabidi atengeneze mkakati kuhakikisha kwamba moyo wa baba unafunguka ili aweze kutamka matamko kwa Yakobo.
Amen.
Kazi ya mwanamke, cha kwanza, hakikisha moyo wa mume wako uko wazi ili kutamka baraka kwa watoto wako. Itikia kidogo.
Amen.